Kama ulivyosikia katika ripoti hiyo ya Yusuf Mazimu, kiti cha Singida Mashariki kwa sasa kinakaliwa na mbunge mpya, huku uamuzi wa mahakama ukisubiriwa Jumatatu ijayo kuhusiana na suala hilo la uhalali wa kumvua ubunge Lissu. Awali nilizungumza na kiongozi huyo wa upinzani Tundu Lissu aliyoko Ubelgiji kwa matibabu, na kwanza nimemuuliza amepokea vipi kuapishwa kwa Miraji Mtaturu.
Huo mgogoro wa mimi kuvuliwa ubunge bado uko mbichi kabisa. Jana mahakama imesema kwamba itatoa uamuzi wa mimi kufungua mashtaka Jumatatu ijayo. Sasa kisheria, ugomvi wetu ni uamuzi wa spika. Spika alifanya sahihi au alikosea? Mahakama ikisema spika alikosea, Miraji Mtaturu sio mbunge. Yaliyotokea leo asubuhi wala hayatuhangaishi sisi chochote.
Ni kitu ambacho ulikuwa unakitarajia?
Ugomvi wetu uko mahakamani. Kabisa. Spika ametangaza tangu Januari mwaka huu kwamba atanifuta ubunge. Kwa hiyo ilipotokea mwezi wa Juni amenifuta, wala haikuwa ajabu kwangu. Kwa hiyo yanayotokea haya wala hayanishangazi hata kidogo.
Mmepanga kuchukua hatua gani za ziada iwapo maombi ya kisheria ya kupinga kuvuliwa kwako ubunge hayatokwenda kama mnavyotumai?
Tunavyotumaini tutakata rufaa mahakama ya rufani ya Tanzania. Sheria zetu ziko wazi. Mwenye kauli ya mwisho katika masuala ya migogoro ya aina hii ya kisheria ni mahakama ya rufani ya Tanzania. Sasa huko ni mbali sana. Tusubiri mahakama kuu itaamua nini Jumatatu, halafu tutaweza kusema sasa tunakwenda kwenye mahakama ya rufani au tunaridhika na uamuzi wa mahakama kuu.
Tukichukua uamuzi wa leo ama hatua iliyochukuliwa leo, kimsingi ni kwamba ubunge ndio hivyo tena ushakutoka.
Sema hivyo unakosea. Mahakama kuu haijatamka bado. Spika Ndugai ametekeleza kile alichokisema yeye tangu Januari ya mwaka huu. Mwenye kauli ya mwisho kuhusu kutoka au kutoka ubunge sio Spika Ndugai, ni Mahakama Kuu ya Tanzania au Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Kwa hiyo wala haujanitoka bado.
Umedokeza katika kipindi cha nyuma pia kwamba huenda ukawania urais katika uchaguzi ambao unatarajiwa mwakani. Bado una ndoto hizo?
Ndiyo kabisa, nimesema kama chama changu na vyama rafiki tunavyoshirikiana navyo vitanipa huo wito wa kuwakilisha katika kinyang'anyiro cha urais mwakani, nitagombea. Sijabadilisha msimamo hata kidogo.
Iwapo tuseme kesi haitokwenda kama mnavyotarajia, na iwapo kwamba mwishowe umevuliwa ubunge kutokana pengine kulingana na sababu zilizopo kwamba ulikiuka taratibu zinazostahili kikatiba ama kisheria kulingana na muhimili wa bunge, unadhani itahujumu azma yako ya kutaka kuwania urais?
Haitahujumu. Naomba nifafanue. Katiba ya Tanzania inasema uwe umepatikana na hatia ya kosa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Kupatikana na hatia maana yake ni kwamba umeshtakiwa, ukapewa nakala ya mashtaka, ukajitetea, utetezi wako haukutosha, ukapatikana na makosa, ndiyo katiba ya Tanzania itakuwa inakuzuia.
Miaka miwili tangu umeshambuliwa, ndio ni jambo ambalo linasikitisha, ni jambo ambalo mpaka saizi halijapatiwa ufumbuzi, lakini hudhani kwamba wakazi wa Singida Mashariki wana haki ya kupata huduma za mbunge, na hivyo pengine ungejiweka kando ili angalau wapate kiongozi mwingine wa kuwapeleka mpaka kipindi utakapopata nafuu, utakapopona urejee tena?
Ndio. Ndio. Mimi sio kwamba nilipata ugonjwa wa malaria au ugonjwa wa moyo au nini. Nimepigwa risasi katikati ya vipindi vya bunge nikiwa bungeni.
Septemba 7 itakuwa ni miaka miwili tangu wewe kushambuliwa na watu wasiojulikana, na katika kipindi cha nyuma umedokeza kuwa utarejea Tanzania Jumamosi hii ambayo ndio hiyo tarehe 7.
Ndio. Ndio.
Bado unanuia kufanya hivyo? Utajiwakilisha mwenyewe mahakamani Jumatatu?
Nilishasema kwamba ninasubiri nipate clearance, uamuzi wa mwisho wa madaktari wangu. Ninasubiri madaktari wangu waniambie sasa unaweza kwenda nyumbani. Wakiniambia hivyo nitaanza kupanga mipango.
Hata hivyo, wakati anaapa, wabunge wote wa chama kikuu cha upinzani Chadema anachotokea aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo aliyeondolewa Tundu Lissu hawakuwepo bungeni.
Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ameambia BBC kwa njia ya simu kwamba kutokuwepo kwao bungeni wakati Mtaturu akiapishwa ni kutobariki kiapo chake.
Sisi katika wabunge wa Chadema tunaamini kabisa katika haki ya kupata mwakilishi wa wananchi aliyetokana na wananchi, na tunaamini mbunge wa halali aliyetokana na wananchi wa Singida Mashariki ni Mheshimiwa Tundu Lissu, na hatua zote zilizofuatwa katika kumvua ubunge hazikufuata taratibu, hazikufuata sheria wala hazikufuata haki. Na ndio sababu suala lake tumelipeleka mahakamani. Tulitegemea haki ingepatikana mahakamani kwa wakati, lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana kuwa hivyo, na sisi tukaona kwa njia yote kushiriki lile tendo la kumwapisha mbunge mwingine ambaye hakuchaguliwa na wananchi wa Singida. Kwa tukaona ni bora kwetu sisi tusishiriki tendo lile ili kulibariki, ila tuendelee na ratiba nyingine za bunge hapo itakapokuwa jambo hilo limemalizika.
Maanake ni kwamba mbunge huyu atakuwepo bungeni kesho, leo na kadhalika. Mtaendelea kukaa nje ama mtaingia ndani tena bungeni?
Ni vyema utambue tu kwamba tulikataa kushiriki tendo la kumwapisha yule mbunge, lakini hatukususia bunge. Tumeendelea na vipindi na shughuli nyingine za bunge baada ya hapo. Hiyo ni maana kwamba hatuwezi kuacha kuingia bungeni kwa sababu ya mbunge huyo mmoja, ila tulitaka kudisplay ama tulitaka kuonyesha dunia kwamba huyu mtu hakupatikana katika misingi ambayo ni halali.
Ya kwake yeye mwenyewe alipozungumza na mwenzangu Caro Robi kwa njia ya simu. Lakini hii ina maana yoyote katika hatima ya ubunge wa kiongozi huyo wa upinzani, yani Tundu Lissu? Awali nimemuuliza swali hilo mwanasheria Fulgence Massawe, mkurugenzi wa utetezi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Kibinadamu nchini Tanzania.
Taswira inayotokea hapa ni kwamba tu ni uelewa wa mchakato wa kisheria ambao kidogo ni mgumu. Ni kwamba kwa shauri ambalo lilikuwa mahakamani kulikuwepo na shauri dogo ndani ya shauri kubwa. Shauri dogo lilikuwa linaomba kuzuiwa kuapishwa kwa mbunge huyu aliyeteuliwa Mtaturu wakati shauri la msingi linaendelea. Sasa mahakama ilichoamua, wakati inaendelea shauri la msingi haiwezi kuzuia yule kuapishwa, kwa sababu hata kama ikija kugundulika kwamba mbunge Tundu Lissu aliondolewa kwenye ubunge wake kwa makosa, bado mahakama ina mamlaka ya kuamuru arudishiwe ubunge wake na huyu mwingine kufutwa ubunge. Na mfano wa kawaida kabisa ni kwamba tumeshaona mara nyingi wabunge wanashinda kwenye viti mbalimbali vya ubunge na bado watu wanaenda mahakamani kupinga ushindi wao, na unakuta alishaapishwa na anaondolewa bungeni. Kwa hiyo kitu ambacho mahakama imekifanya ndio hicho, kwamba hakuna la ziada zaidi ya mahakama kuwa na nguvu ya kuja kutengua uteuzi wake kama itaonekana kwamba Tundu Lissu aliondolewa kwenye bungeni kwa makosa.
Lakini sasa inaleta picha gani na taswira gani kwa mwananchi ambaye ndiye mpiga kura akiona haya yakiwa yanaendelea?
Taswira inayokuja ni kwamba kama vile Tundu ameshashindwa kesi, lakini hiyo taswira sio sahihi. Hiyo taswira sio sahihi kabisa. Ni kwamba bado shauri la msingi linaendelea, na kama itaonekana Tundu Lissu aliondolewa kwa makosa, anaweza akarudishiwa ubunge wake. Hakuna kilichoathiri, ni wananchi tu na imani na mahakama, na mwisho wa siku sheria itasimama upande ambao unastahili na itajulikana haki iko wapi.
Fulgence, wengi wamekuwa na wasiwasi wakisema kama tayari Mtaturu amekwisha kila kiapo, inawezekana yale maombi rasmi ambayo aliwasilishwa Tundu Lissu kuweza kupinga masuala kadhaa ikiwemo hili la kuapishwa, labda atakuwa hayana lolote kwa sababu tayari amekwisha kula kiapo. Kisheria hapo imekaa vipi?
Haina madhara yoyote. Hata wabunge waliowahi kushinda kwenye viti vya ubunge kwa nafasi mbalimbali waliwahi kushtakiwa mahakamani na ubunge wao ukateuliwa wakiwa wabunge kabisa na wanafanya kazi za kibunge. Kwa hiyo sidhani kama ina madhara yoyote. Bado mahakama ina mamlaka na inaweza ikaamua kwamba huyu mbunge aliyeteuliwa ametolewa kwenye kiti ambacho tayari kina mtu wake ambao ndio Tundu Lissu, kama ataonekana aliondolewa kwa makosa. Kwa hiyo bado hakuna chochote kitakachoharibika, bado anaweza akaondolewa. Sio kama rais useme akishaapishwa huwezi kumtoa madarakani. Hapana, yule ni mbunge. Ni kujua kwamba mfumo wa shauri lililoko mahakamani linaitwa la marejeo au judicial review, marejeo ya kimahakama, kwamba kila chombo ambacho kina mamlaka ya kufanya maamuzi ambayo chombo cha kiutawala kinachofanya maamuzi ambayo yanaathiri haki ya mtu, mahakama ina mamlaka ya kuingilia hayo maamuzi.
Naam, huyo ni mwanasheria Fulgence Massawe, mkurugenzi wa utetezi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania, kama alivyozungumza na mwenzangu Scholar Kisanga. Na sasa tunageukia laini ya simu kwa sababu huwa tunapokea maoni yako msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Unaweza kutuachia nambari yako ya simu hapo, alafu tunaweza kukupigia simu ili kuchangia kuhusiana na yale unayosikia katika Dira ya Dunia. Max Oyo, habari ya jioni.
Sijambo, habari za leo BBC.
Hapa tuko wazima wote kabisa, hofu na mashaka kwako wewe. Wewe unalionaje hili la Tundu Lissu limekukaje?
Na dadangu, nikwambie Sijawa mwanasiasa na mimi sio mwanasiasa, isipokuwa nimejifunza kufuatilia siasa za Tanzania kwa sasa hivi. Kinachotokea sasa hivi ni siasa za uonevu, ni siasa ambazo ni za kukomoana. Ukiangalia mtu kama Tundu Lissu, nashukuru nilikuwa nawasikiliza, amezungumza Fulgence hapo, amezungumza mwenyewe, mmemuuliza nani Tundu Lissu, lakini ukiangalia kinachofanyika ni mtu ni amepigwa risasi, yuko hospitalini, hajarudi nchini, alafu anavuliwa ubunge. Sijui sheria imekaaje katika hiyo, lakini ni uonevu, ni uonevu wa kisiasa unaoendelea Tanzania. Na tukiendelea kwa namna hii, siombei mabaya, naombea heri, lakini kwa namna hii ukandamizaji wa kisiasa namna hii kwa watu wenye nguvu nchini kama hawa itakuja kuleta machafuko makubwa sana. Sijui huko mbeleni tutafika wapi.
Tunaomba kwamba yasifikie hapo. Maxwell, asante sana kwa mchango wako kuhusiana na hilo. Naam, tukitoka hapo tunaelekea sasa Uganda, tukiachana na stori hiyo ama taarifa hiyo ya Tundu Lissu huko Tanzania. Huko Uganda wanafunzi wa